Waziri Junior.
La boli.
Bao la saba.
Eh?
Bao la saba.
Kumbukumbu ziwekwe?
Bao la saba. Ametoka kuongea hapa kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo wamezifunga sana. Na leo ameweka chuma mbili. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, tumepata point moja dhidi ya Simba. Unafahamu ugumu wa Simba, kila mtu anafahamu unapocheza na Simba mechi inakuwa unacheza mechi mara tatu mara nne zaidi ya zile mechi za kawaida. Kama mlikuwa mnakimbia kilomita labda 50 kwenye mechi na Simba mnaenda kilomita 150. Ni timu ambayo kwenye game yao wanakupa high intensity. Mmeona namna ambavyo wamekuwa aggressive kweli. Lakini kikubwa tunampongeza mwalimu wetu kwa namna ambavyo ameapproach mchezo, lakini commitment ya wachezaji ndani ya uwanja imekuwa kubwa kiasi cha kwamba tumeweza kupata hii pointi moja. Viko vitu ambavyo vinatupa furaha, lakini kikubwa ni kumaliza kwenda kwenye msimu wa sikukuu. Sawa, kwenye msimu wa sikukuu ukiwa top 4
Wa sikukuu. Hicho ndo kinawapa furaha zaidi.
zaidi. Na sio tu msimu wa sikukuu, tunakwenda mpaka Februari, mpaka AFCON iishe, ndio labda ndio tunaweza kutoka kwenye top 4. Kwa hiyo salamu kwa ndugu yangu Masanza. Mwambieni nimemshusha. Tuko nafasi ya 4 na tutakwenda hapo mpaka mwezi Februari.
Okay, kumshusha Masanza kwa kutoa umemtaja Masanza.
Singida Fountain Gate, sio Masanza. Okay.
Sawa, kumshusha Singida kwa kupata sare na Simba Sports Club kwako ni faraja kiasi gani?
Of course, nimetoka kusema awali, Simba ni moja ya timu ambazo zina ubora mkubwa sana. Juzi wametoka kucheza na moja ya club bora barani Afrika, Wydad Casablanca, wameweza kuwafunga. Tunakwenda nao kwenye mchezo tunaweza kuwafunga. Hii ni heshima kwa ligi yetu, kwa maana ligi yetu inakuwa kama timu ya daraja la KMC, timu ya daraja la katikati inaweza kumchallenge Simba na kuweza kupata alama moja. Maanake kwetu ni a good achievement. Unasema yes, this season hata kama mtakuwa mjamaliza top 4, lakini mnacho cha kusema kwamba mmecheza mchezo dhidi ya timu ambayo inacheza mashindano ya klabu bingwa mara kwa mara na mmetoka sare.
Ni kitu gani kikubwa ulikuwa unakiona kwa Simba hii pengine unaweza ukakitofautisha na ile Simba ambayo uliona dhidi ya Wydad? Leo uliona Simba namna gani ambayo inacheza na nyinyi?
Of course, walivyocheza leo tofauti na walivyocheza na Wydad. Unajua hii michezo inakuwa na approach tofauti. Yaani approach ya mchezo wetu dhidi ya Simba na mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca inakuwa tofauti. Wale wao wameapproach vile ambavyo walikuwa wanahisi sahihi na sisi tumeapproach vile ambavyo tumekuwa sahihi. Lakini kitu cha kushangaza cha kumshukuru Mungu, licha ya matokeo ya pointi moja, ukitazama performance, sisi tunaangalia sana kwenye performance. Sisi ni timu ambayo inaamini sana kwenye performance. Mnaweza mkafungwa hata goli 5, lakini kama performance ni nzuri, sisi kwetu tunasemaga tumepiga hatua. Performance ambayo tumeonyesha leo na Simba, rejea kwenye performance ambayo tulifanya na Singida Fountain Gate pale Karatu, tunasema tupo kwenye good track.
Hii sasa inaashiria nini kuelekea michezo za mbeleni? Maana kwenye maana wale majanti imeshaanza kupangua sasa hivi mmoja mmoja.
Sisi malengo yetu ni kumaliza top 4. Sisi malengo yetu ni kumaliza top 4. Kama unataka kumaliza top 4, hakikisha timu ambazo unashindana nazo unakota alama. Kama sio point 3 basi unakota alama moja.
Ulitamani.
Abdulhalim Moalin tumemwona amekuwa nominee kwenye tuzo ya kocha bora nchini Somalia. Hii inaashiria KMC wana mwalimu wa aina gani?
Alichokidisplay leo dhidi ya mnamuita Benchika ndio kinaonyesha kwamba huyu ni moja ya makocha bora kwenye ukanda wa CECAFA. Unapozungumzia ukanda wa CECAFA, kama Tanzania ni ligi namba 1, basi Maulini ni miongoni mwa makocha bora katika ukanda wa CECAFA.
Nataka pia nisikie comment yako kuhusiana na Somalian International Bwana Madi. Unamuita Mao eh?
Mao. Kwa bahati mbaya leo hakuwa na good game.
Mao Madi.
Kama angekuwa kwenye kiwango chake ambacho mimi nakijua.
Kumbe kuna Starboy.
Starboy, yule haitwi Mao, anaitwa Starboy. Yes. Angekuwa kwenye kiwango chake ambacho mimi nakijua, alikuwa anaweka chuma hata mbili.
Kwa maana yake leo hapa bado hakuwa kwenye ile performance yenyewe.
Hakuwa kwenye kiwango chake. Mimi namjua Mao.
Licha watu kumuimba imba.
Namjua Mao. Leo nini inawezekana hapa akienda kempu analia. Kwa nini hajafunga? Mao anapenda kufunga. Mazoezini asipofunga analia, sitakuwa kwenye mechi tena dhidi ya Simba. Kwa hiyo leo hakuwa na katika kiwango kizuri. Naamini kwenye mechi zijazo inshallah mtaona kile kiwango cha halisi cha Ibrahim Masi.
Mao.
Lidi, ulisema kwenye hizi mechi tatu mlikuwa mnatarajia kupata pointi 6 au 7, lakini mmeambulia pointi 2. Unaambiaje mashabiki wa KMC?
Kuna mchezo hatujacheza umepelekwa mbele. Kama wewe tungeucheza, chukua mbili, kusanya na zile tatu za Coast. Zilikuwa ziko wazi kabisa. Tulikuwa tunapata hizo point ambazo nilikuwa nimesema. Bahati mbaya mchezo wa Coast umepelekwa mbele.
Ulikuwa unawataka sana Simba na hii leo umekutana nao. Kile ambacho ulikuwa unakifikiria kimefikia asilimia ngapi mpaka dakika 90 za tamatika?
Kwanza matokeo ambayo tumeyapata si matokeo ambayo tulikuwa tumetarajia. Tulikuwa tunajua mchezo tunaua.
Okay.
Kwa sababu gani? Tume create more chances kuliko Simba, unafahamu? Simba walikuwa wametuonyesha mianya mingi sana si kwenda kufunga, lakini kwa bahati mbaya vijana walishindwa kutumia nafasi. Tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi baada ya mapumziko, tutarekebisha yale mapungufu ambayo tumeyaona. Nina imani baada ya ligi kurejea tuta display kitu kizuri zaidi ya hiki ambacho mmekiona leo.
Umemtaja tu Masanza. Nikajua utamtaja pia Ahmed.
Hapana, mimi nadili na Masanza.
Masanza.
Masanza ndo nadili naye.
Kwa nini Masanza tu?
Masanza ni mtu ambaye kwenye group la maafisa habari tunafahamiana na tunaamini kwamba timu zetu ni timu mbili ambazo zinaweza kupigania kuingia top 4 this season.
Basi bana, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Hongera pia.
Nashukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.